Naomba Watanzania, moyo tuliouonyesha kwa Taifa Stars ndio moyo tuendelee nao wa kulipenda taifa letu na kubaki kwa wazalendo. Tukiwa wamoja katika taifa hili hakuna kinachoweza kutushinda. Wasukuma wanasema we become unstoppable. Hakuna wa kutuzuia. Wasukuma wanaendelea kusema we become unshakable. Hakuna taifa la kututikisa. Na maneno haya Mheshimiwa Rais, naomba wayachukue Watanzania kama sehemu ya utajiri tuliokuwa nao. Leo hii Mheshimiwa Rais, mkoa wetu utaenda kuhosti mashindano ya AFCON Under 17. Mashindano hayo yatafanyika ndani ya mkoa wetu. Na wengi hawafahamu, wanafikiri labda tunapenda tu michezo kwa sababu tu ya kufurahi, lakini michezo ni pesa. Na kwa utajiri tuliokuwa nao wa utalii, tunaamini mashindano haya ya AFCON Under 17 yatafungua milango ya kuitangaza Tanzania duniani kote. Na kila anayekuja anakuja kuacha pesa. Najua hoteli tumeshaanza kuongea nazo, najua tayari kuna watu wa daladala, bajaji watakaonufaika na trip za watu kwenda uwanjani kurudi, zote hizo ni pesa. Na hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais unazidi kuitengeneza katika sekta ya michezo. Jana wakati tuko uwanjani pale, nilishangaa kuona umati wa watu walioko nje ni wengi kuliko watu walioko ndani. Nikawa natafakari, hivi nikiwa na ushawishi kweli nitafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Rais tuitenge angalau Kigamboni hata heka 50? Alafu hatukatai Dodoma Mheshimiwa Rais kupata ule uwanja, ila huko mbele ya safari ukitufikiria utupige hata uwanja wa 150,000 ili kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa na viwanja vingi vingi vingi. Lakini mwisho kabisa nimshukuru sana balozi wa nchi za Uarabu. Nilikutana naye nikamweleza umenipa jukumu la kusimamia michezo kwenye mkoa, na nikamwambia tuna changamoto ya viwanja vya basketball. Mheshimiwa Rais, naomba tukuambia kwa heshima yako na heshima ya taifa hili, balozi wa nchi za Uarabuni alikubali kutujengea uwanja wa basketball, na sasa nimeshawaambia viongozi wa basketball wanatengeneza design ambao ndani yake mabondia hawa watapata uwezo wa kucheza bila kuingia kwenye vumbi lolote lile. Ndani yake watu wa netball watacheza, volleyball watacheza, kuna michezo zaidi ya 6 itakayofanyika ndani ya ule uwanja, ambao kwa makadirio tunatengeneza uwanja ambao utakao ni ndoo wenye uwezo wa kubeba watu wasiopungua 2000. Hata usiku wa manane watacheza ili kutimiza ndoto uliotupatia ya Dar es Salaam kuwa ni jiji la kibiashara, lakini mwisho yote Watanzania wanapata burudani. Mheshimiwa Rais, naomba radhi kwa tukio la jana, watu wamelewa sana, na nina uhakika kuna uwezekano watu hata hawajafika maofisini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba radhi mabosi wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hali ilikuwa sio hali, lakini nakuahidi sitarudia tena hiki kitendo cha nusu bei, Mheshimiwa Rais. Asante sana.